Mashine au mwanaume bwege na mashine yako, lakini Mungu kaona dunia hutoiweza, akanileta mimi mwanamke ngedere, nikakuweka miezi 9 tumboni mwangu na mashine yako ya kifara hiyo. Nimekuzaa, nimekulea, nimekuchambisha mavi na mikojo, nimekunyonyesha kuanzia utotoni mpaka unakuwa mkubwa, unaonyesha na mwanamke pamoja na mashine yako, lakini duniani umeletwa na mwanamke, umelelewa na mwanamke, na ulivyobaadaye ukaozeshwa mke ili aendelee kukulea. Ungekuwa mjanja, usingejilea mwenyewe na mashine yako. Hamna lolote, kazi kujisifia tu, mwanaume mashine, mwanaume mashine. Lofa mkubwa yeye. Na kuanzia leo duniani kote hakuna mwanamke yoyote kulizwa na mwanaume. Ukiona mwanaume anakuzingua, mnyweshe mkojo wa ngedere, kisha mburuze unavyotaka. Kwanza mwanaume farafara hakuna kuzaa naye. Na akikusumbua sana mwambie nenda leba kaza mwenyewe na midevu yako. Ovyo.
Hivi wewe mwanamke au redio?
Kajambe uko unamuuliza nani?
Hii.
Mtaa umekushinda huu. Mtaa umejaa mabisho wanazunguka tuna magari. Watie mishipa uone kama atalinga au apige kipapai wawe mateja kuta na okota makopo. Mtaa uwe na heshima huu au wafanye vijana mashoga waharibike. Na shangaa unaangalia watu wanacheka, watu wanafurahi, watu wanafanya birthday, wanalishana keki. Mtaani kwetu huwezi kusikia ujinga kama huo. Usiku kucha na achawia na bonyeza babu zao kaa kinanda. Wakiamka asubuhi hoi. Sasa wale wake mtu akachukue mkopo benki na mtia zongo tumbo lote ili mpinduke. Ile achukulia mkopo ile ajitibie mpaka aishe, na ikiisha tu afisa benki huyo mlangoni anataka marejesho. Kuna deki mtaani kwetu hakuna kulinga. Na shangaa wanachekea chekea tu, wanapika pilau, wanakula chipsi, wanakunywa chai ya maziwa, wanawake wanasuka, wanavaa madera mapya, wanafunzi wanafaulu hawapati zero. Kudadeki siku nalike mdangu tuje kuwanyosha, mwenyewe utafurahi. Wakilala asubuhi wakiamka, wanawake wote tunawatia matege, wanaume wote tunawatia machogo. Mwanaume ofa kama nini? Mwanaume unataka sikashi ndani ya nyumba. Kila siku ugali tembele, ugali bamia. Na mwezi wa pili sijaenda saluni, sijavaa nguo mpya, sijaenda msodo. Afu najiita mwanaume. Wanaume wako nini? Mwanaume unaogopa madeni? Wewe si bwege tu. Mwanaume kupiga kelele ya mwizi. Mwanaume kufanya gesi na mke wa mtu. Mwanaume umepooza kama mkojo wa ngedere. La mwanaume kwa roho juu juu mara mume kabaka, mume tafuta na polisi, mwingine anakuja hapa analia. Mume kampa mimba mwanangu na mkimbiza na mchama. Nikiruka na kutana na mwingine, oh, mume kashika makalio mke wangu, mwingine niko naoga tena mume kanichungulia. Chukua hata mke wa mtu nyumba ya pili, funga rusha uwanjani tuchambane. Yaani full time case hadi la. So yeye mwanaume amezubaa kama marehemu. Mwanaume kila siku lazima uje mchuzi wa pweza. Mwanaume kujiamini babu.
Wapi hebu acha hizo bana wewe.
Niache. Niache. Huu mtaa siwezi kabisa. Haya maisha siwezi kabisa, nimechoka.
Wewe badilika sana mwanamke.
Nilikwambia mume wangu, ukitaka kutafuta chumba tafuta eneo lilochangamka. Umekuja kutafuta eneo gani? Eneo limepooza. Mwezi wa tatu tangu tuhamie sijasikia hata kelele za vigodoro. Sijasikia hata watu wanakimbiza mwizi. Ha! Sasa hizi kwetu Tandale hapa nakwambia dakika mbili nyingi. Unasikia mwizi huyo, mwizi huyo. Watu tunaacha mboga jikoni zinaungua mbio, tunakimbia tunaenda kuangalia mwizi. Mtaa umechangamka hadi raha. Asubuhi sasa ukiamka, unasikia fulani kagombana fulani, mchana si fulani kafumaniwa, usiku jamani yule kakapata uchawi, mwingine kakatiwa dirisha kaibiwa simu. Yaani raha tupu. Sasa naomba unipe talaka yangu, sawa? Tafuta mwanamke atakayeweza kuishi mtaani, siwezi. Usiniangalie mimi, unaniangalia nini? Tunafanana hadi sura mpaka shepu sasa hivi. Nipe talaka yangu, siwezi kuishi mtaa umedolela. Hamna sehemu anauza miguu ya kuku, hamna sehemu anauza hata samaki za mafungu. Watu wamepooza. Raha ya mtaa tuwagombani tukimbia tukaangalia ugomvi. Sasa talaka.
Subiri kwanza, subiri, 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 subiri kwanza, subiri. Mwanaume una aibu. Utanipelekaje mimi hospitali nikajifungue na bajaji? Umeshindwa kuchukua hata taksi full kiyoyozi.
Sina hela mke wangu.
Nenda kanye huko. Kila siku nakwambia nenda katafute kazi. Unaenda kuangalia mpira wa Manchester.
Dada twende utazidiwa bure hapo.
Tena ukome. Naongea na peni kizibo kaa pembeni. Macho kama ya kuchemsha.
Hii.
Wanaume wenzako pake zao mimba na pava 4. Wote wakanizalilisha kibajaji chako hichi. Yaani ningekuwa napajua madale, ningeenda kupiga picha hata nje ya geti saizi. Ningepata hata korola. Nimebugi kuzaa na wewe mwanaume ngedere.
Bwana Yesu asifiwe dada. Mimi ni mwinjilisti kutoka kanisa la Betizata Hema ya Ukombozi iliyopo Kigogo Mbuyuni karibu na Mto Msimbazi kwa Pastor Amos Migoha. Napenda kukutaarifu habari njema za Bwana Yesu Kristo na kukualika katika mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika.
Tena ukome na maneno ya Shombo hiyo. Yaani watu hatupumui, hatulali, kisa lokole. Kudadeki nitakuta kisa tumbo sasa hivi, usiniletee rangi zako hapa. Yaani watu tufanye mitikasi zetu. Kisa nyie mmekaba kila sehemu. Nimemtia mshipa mzee Bakari, mmemwombea kapona. Nimemtia upofu mzee Mangungu, mmemwombea kapona. Yaani nyie lokole siku hizi masnitch sana nyie. Kutofuatilia kazi za watu. Kila mtu apambane na uwalo wake. Nyie kani kanisani kwenu kimpango wenu, na sisi tutaongea na kimpango wetu. Uswazi ndio zetu upwe. Kila mtu apambane na uwalo wake. Usiniletee maneno hapa. We vipi? Kwanza sisi kwa watu wa vigodoro. Kila mganga na watu wake, mchawi na watu wake, dokta na watu wake, waimbaji na watu wake, na walokole na watu wake. Na shangaa unakuja kutuingia kati kila mtu na mtu wake. Sasa sijui nikuonyeshe. Nyo, na nitaibukia kwa kanisani kwenu je kuonyesha majudo. Mtachamba, mtachamba. Kumbe hamnijui mimi ndo Tatu Kipepe K tatu mzaamu. Yaani wifi yangu mzembe sana wewe. Wifi umezubaa, wifi umetulia utafikiri upo chooni unakunya. Umeshinda tabia, umezidi uzembe ndio maana umeachwa. Siku hizi wanaume wataka wanawake machachari machachari. Sio wewe umepoza kapo chooni unakunya. Wifi hauna tagubu. Nyumba ina maneno maneno utafikiri hakai watu. Hata nikikuchokoza unaangalia kama TV. Acha uzoba wewe. Siku kwanza aliamshe dude. Tukunjane, tupigane. Majirani kwa mulia ugomvi. Yaani ningepata wifi mshari ningeenjoy. Sio wewe umezubaa kama leo uko ndani ya jeneza nasubiri kuagwa. We vipi? Changamka. Siku namka na kisirani chako na mimi namka na kisirani changu. Huku umefungulia lisharo, mimi huku na sarakasi, huku michusi inatoka. Yaani kitimtim burudani. Chizi nini?
Amando atafurahi misiku vyangu ni kichwa kwa Mungu.
Wapi tena magoti?
Safari sauzi mjomba, naenda kuomba msamaha.
Kweli mapenzi ni
O mama mwanao mimi sina hata mtoto.
He, kilio hicho vipi? Kama mwanaume wako akapata mwanamke mwingine, nesi ukatafute mwanaume mwingine. Kama kakuacha nesi umwache. Kama kakukataa na yeye mkatae. Kwa nini bwana? Kama anatembea na mdogo wako na yeye tembea na mdogo wake. Malipo hapa hapa duniani. Akikupiga kofi mpige panga. Sio unalialia. Kwanza anamenyana hata shukrani. Tumeweka tumboni, tumewalea, tumewanyonyesha tena kwa upendo, lakini shukrani yao kutuliza na kutunyanyasa. Hey, aisema sawe. Kama noma na iwe noma. Akikunyaa wewe mwalishie. Sio nalialia hapa. Ndio maana wanaume wote watembea kama ngedere. Ndio maana Mungu kaalani, kaapa ndevu, kaapa machogo, kaapa vipara, akaona itosha akaongeza na mishipa juu. Nyu, ana taya. Kazi kuliza wenzao kama bomu ya machozi. Shoga yangu ya bwana wako miaisho sana. Ana hata hela, we mtupe tu. Kwanza mwanaume wako kama hana hela hakuna kumuita bebi. Muite mwanaume ngedere. Ukiona mwanaume kavaa hereni, mara kasuka, suruali kaishusha chini ya makalio, akitembea anadundika kama jibu la polisi. Ujue huyo mwanaume ngedere. Ukiona mwanaume anaangalia mpira afu anashangilia sana, wakati mfukoni hana hata hela, ujue huyo mwanaume ngedere. Ukiona mwanaume anamshipa afu hataki kwenda kuupasua, ujue huyo mwanaume ngedere. Ukiona mwanaume wako ana miaka zaidi ya 40 anakaa kwa wazazi wake, analala chumba kimoja na mtoto dada yake, ujue huyo mwanaume ngedere. Ukiona mwanaume anaomba bia, ujue huyo mwanaume ngedere. Ukiona mwanaume wako kila siku analalamika kama kajichoma na mwiba, sina hela, sina hela, ujue huyo mwanaume ngedere. Ukiona mwanaume kampa mwanamke mimba afu kaikataa, ujue huyo mwanaume ngedere. Wanaume malio wote hao wanaume ngedere tu. Ukiona mwanaume anamkashifu mwanamke, ujue huyo mwanaume ngedere. Kama mumeo kila siku analala nje, ujue huyo mwanaume ngedere. Wanaume wanaopiga chabu kwenye madirisha wote wanaume ngedere tu. Hii ni kampeni maalum ya kutokomeza wanaume ngedere wote duniani.
Halo? Eh? Halima amefariki? Eh, jamani rafiki yangu Halima jamani. Rafiki yangu Halima amefariki. Eh, jamani Mungu
Wewe, kile hicho vipi?
Rafiki yangu Halima amefariki. Mungu amlaze mahali pema peponi rafiki yangu Halima.
We binti, acha unafiki, usiniletee maneno. Wewe na Halima mko mnaenda wote viwanja kujiuza. Wewe umepata mimba, mwenzio kapata ugonjwa kafa. Alafu unalia unasema tenda mahali pema peponi. We, pepo ipi hiyo? Afu sisi tuache snitch kabisa. Wewe unajua kabisa rafiki yako mzinzi, mwizi, mshirikina, muongo, tapeli, kavunja ndoa za watu, hatoi sadaka wala hafanyi ibada. Muda kuswali aenda baa kulewa. Alafu kafa unaanza kulia na kumkejea tena mahali pema peponi. Tuache kuogopea ndugu zetu waliokufa. Kama kweli unampenda ndugu yako mpaka sasa hivi mwambie acha dhambi. Akifanya dhambi unamwangalia. Alafu kafa unaanza kulia kumwambia tenda mahali pema peponi. Wakati unajua kabisa hakuna pepo ya watu wenye dhambi. Jamani, tufanye ibada ya kumpendeza Mungu. Usubiri kufa ndio uongopewe. Yaani binadamu kiboko sana. Mtu anamlia ndugu yake kwa uchungu. Wakimaliza kuzika tu, anadhulumu mali zote za marehemu. Utafikiri sio yeye alikuwa anamlia ndugu yake. Na wewe unaniangalia sasa hivi. Kama mlevi acha ulevi sasa hivi. Usisubiri kufa ndio uongopewe utaenda peponi. Hakuna pepo ya walevi. Na kama wewe mzinzi, acha uzinzi sasa hivi. Usubiri kufa ndugu zako akuongopewe utaenda peponi. Hakuna pepo ya azinifu. Na kama wewe mwizi, acha wizi sasa hivi. Usisubiri kufa ndio uongopewe utaenda peponi. Hakuna pepo ya wezi. Na kama wewe kahaba, acha ukahaba sasa hivi. Usisubiri kufa ndio uongopewe utaenda peponi. Hakuna pepo ya makahaba. Na kama wewe tapeli, acha utapeli sasa hivi. Usisubiri kufa ndio uongopewe utaenda peponi. Hakuna pepo ya matapeli. Na kama wewe muongo, acha uongo sasa hivi. Usisubiri kufa ndio uongopewe utaenda peponi. Hakuna pepo ya uongo. Stuka blaza, acha dhambi, usinitolee macho mimi. Wewe, hapa ndo wapi?
Nimekuleta hoteli mke wangu. Nimekutoa out.
Alafu usiniletee maneno. Tena sitaki shobo kabisa. Ndio nini kuleta huko kwenye magorofa? Sijapenda kabisa. Naomba tuondoke. Nisije nikapandisha majini yangu nikajaza watu hapa. Tumeelewana? Mimi mambo ya kuja hotelini sijazoea. Aina hapa na kizunguzungu, naona kama vile gorofa litaka kundondokea. Baba, naomba tuondoke. Tena tuondoke kabisa. Kama kwa tuende kwa mama ntilie tukale. Ubwabwa huku watu wawili tumalize. Kama kuja tuende kwa mama Mpitimbi tukanywe gongo. Tukitoka hapo tunaburuzana mpaka disco vumbi. Tunacheza vigodoro mpaka kuchwe. Sio naleta huku kuja kucholeshana. Kwanza umenipandisha gari na kiyoyozi, mwili wote unatetemeka kwa baridi kama na mwadegedege. Mwenyewe nishazoea bodaboda, natembea kwa mguu. Nikipata lift bajaji. Kwanza nikuulize, hoteli unauza miogo ya kukaanga? Miguu ya kuku? Samaki za mafungu na utumbo wa kuku?
Hapo hotelini mke wangu hamna vitu kama hivyo.
Sasa umenileta huku kuja kufanyeje? Kumbe wewe unijia akili zangu. Naomba mkoba wangu na gari lako sipangi.
Ah, sasa wewe. Sasa sasa hivi.
Niache, niache. Haya maisha siyawezi. Huu mtaa siwezi kabisa. Nilikwambia kutafuta chumba, tafuta eneo lililochangamka. Eneo gani limepooza? Mwezi wa tatu sijasikia kesi za vigodoro. Sijasikia kesi za watu wakimbiza mwizi. Watu tandai sasa kambi nyingi utasikia mwizi huyo, mwizi huyo. Watu tunachambuka sasa watu tunakimbiza mwizi. Mtaa umechangamka hadi raha. Asubuhi ukiamka utasikia fulani kagombana fulani, fulani kafumaniwa, usiku kakamatwa uchawi, mwingine kachaniwa nyavu kachukuliwa simu. Yaani raha tupu. Sasa nipe talaka yangu. Tafuta mwanamke ataweza kuishi mtaa huu, mimi siwezi. Usiniangalie mimi, unaniangalia nini? Tunafanya sura hadi shepu. Mtaa umedolola. Amna sehemu za samaki za mafungu, amna sehemu za miguu ya kuku. Watu wamepooza. La ya mtoto gombana tukibaki tuangalie gomvi. Sasa talaka yangu utaletea nyumbani. Mtaa majirani amezubaa kama mateja, wapangaji